Tumsifu Yesu Kristo. Vijana mapendo daima. Asante. Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padre Joseph Mapunda, mkurugenzi wa vijana Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nitambue pia uwepo wa Padre Alista Makubi, mkurugenzi wa idara ya kichungaji Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko parokia ya Bagamoyo, waheshimiwa mapadri wote mlioko hapa, watawa wote, viongozi wote wa VIWAWA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, vijana wote walioshiriki katika eneo hili. Basi vijana wote walioshiriki katika hafla hii, basi nipende kuwashukuru wote. Naomba tujishangilie sana kwa makofi mengi sana. Basi naona kama vile makofi hayatoshi, basi naomba tujipashie. Pasha, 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 choma. Pasha, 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 choma. Basi asante sana. Basi kama alivyotangulia kutambulisha hapa, mimi kwa majina naitwa Pascal George Mtaki, ni mratibu wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nipo hapa kuwakilisha uongozi mzima wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wengi walitamani kuwepo hapa katika viongozi, lakini wapo wengine walisafiri kuelekea Mafia, lakini walitamani wangependa kuwepo hapa siku ya leo. Naamini watakuwa hawajarudi bado. Lakini kwa namna ya kipekee naomba nikushukuru Baba Askofu Mkuu kwa kuwa pamoja nasi. Nishukuru pia kwa ajili ya sikukuu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba basi tujipongeze wote kwa kufikia siku hii. Lakini pamoja nayo, napenda pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kusanyiko kubwa kama hili la vijana. Naomba tujipongeze tena. Naona kama makofi ni kidogo, lakini makofi zaidi. Nikushukuru Baba Mkurugenzi kwa maandalizi mazuri kama haya. Naamini kabisa imekuwa ikifanyika kwa siku zote ikifika katika siku kama ya leo. Naomba tumpongeze Baba Mkurugenzi. Naomba tupashie, tupashie. Pasha, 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 pasha. Choma. Pasha, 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 choma. Basi asante sana. Mimi kwa ujumla sina mambo mengi ya kuweza kuzungumza, lakini ningependa niwaache kwa mambo machache tu. La kwanza ni kuhusu, tunatambua wazi kabisa kwamba tupo katika wakati wa utandawazi. Vijana walio wengi ni watumiaji wakubwa sana na wanafuatilia sana hii mitandao ya kijamii. Lakini pia nikitambua kwamba mitandao ya kijamii si mibaya, lakini naamini kabisa namna tunavyoitumia inawezekana tukawa tunaitumia vizuri au tukawa tunaitumia vibaya. Naamini kabisa walio wengi ni watumiaji wazuri sana wa smartphones. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli sio kweli? Sijasikia, ni kweli si kweli? Basi niwaombe leo tuitumie vizuri, kwa sababu pindi tutakapoitumia vibaya tunaelewa kabisa ni mahali gani itakapotupeleka. Kama alivyotuelekeza Baba Askofu hapa katika homilia yake, sisi tunapaswa kuwa mashahidi wa Kristo, lakini tusiwe mashahidi wa Kristo kwa kutumia mitandao vibaya. Basi naomba tuiangalie vizuri sana wakati tunapotumia, tuitumie kwa masomo, kwa biashara na mambo mengine. Zaidi ya hayo sana, tuendeleze utume wetu. Naamini uwepo wetu hapa, hii tu peke yake inatosha, ni utume tosha. Naomba tujipongeze. Kuna baadhi ya maeneo mengine, kuna baadhi ya watu nilikutana nao waliniambia, mnawezaje kufanya mambo kama haya? Mnakusanya watu wengi kiasi kama hiki. Jamani, tuna haki ya kujipongeza au sio? Haya, naomba tujipongeze.
Kwamba tuendeleze utume wetu kama vijana, tuweke bidii katika shughuli zetu zote. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wapendwa.